Rais William Ruto ameihimiza benki ya Trade Development almaarufu TDB kujitahidi katika kuhakikisha kuwepo kwa usawa na uendeshaji wa shughuli za kibiashara bila mipaka katika maeneo ya ustawi wa kibiashara ya Mashariki na Kusini mwa Afrika. Ruto alikuwa akizungumza jijini Nairobi wakati wa mkutano mkuu wa mwaka wa benki ya TDB ambapo Kenya ilipokea dola 100,000 kugharamia mradi wa maji wa Thome katika kaunti ya Laikipia.
Kama njia mojawapo ya kukumbatia ukuaji wa kiuchumi duniani na kuendeleza biashara katika ngazi ya kimataifa, Rais William Ruto anahimiza benki ya TDB kuondolea mbali vikwazo vinavyochangia udororaji wa kibiashara bila mipaka ili kurahisisha uhusiano baina ya mataifa na hivyo kukuza uchumi kimataifa kwa kiwango cha juu.
Greening growth and ensuring that we decarbonize industrialization, decarbonize manufacturing, and we have to reposition ourselves, represent Africa in a different way, away from the continent that was always profiled with all the negative adjectives.
Wakati huo huo, halmashauri ya ustawi wa bonde la Kerio KVDA inapania kuongeza uzalishaji wa maembe katika maeneo ya bonde la Ufa kupitia usambazaji wa mbegu safi. Katibu katika Wizara ya Maeneo Kame Salim Dokota amesema serikali kuu ina mpango wa kuongeza kiwango cha uzalishaji wa maembe ikiwa ni moja ya mbinu na mikakati ya kupunguza visa vya wizi na mifugo katika maeneo ya bonde la Ufa.
The significance of having a mango seedling here or a mango factory is that it is an economic stimuli in this particular area. Instead of our people here engaging in gun activities, we want to give them an exercise that will contribute to the economic prosperity and to the climate change.
Hatimaye, wakulima wa matunda walipoteza shilingi bilioni 72 kuanzia mwezi Aprili hadi Juni mwaka huu kutokana na hasara waliokadiria baada ya mavuno. Afisa mkuu mtendaji wa muungano wa kampuni za mazao nchini Halmashauri Fresh Produce Consortium of Kenya, Okisegere Ojepat, anasema kiwango kikubwa cha hasara hiyo husababisha mifumo mibovu ya kusafirisha zao hilo vikiwamo vifaa vya kulihifadhi. Frederick Mwoki, Darubini.